Ngoja nikwambie kitu kimoja kwanza, hiyo ni kuwekea akilini. HARMONIZE akimalizana na mwanamke amemalizana naye. Yaani HARMONIZE akisema bwana, mimi na wewe it's over, imeisha. Tumemalizana maisha, tumemalizana. Tumefanya nini? Tumemalizana. Hana kawaida ya kusema nimemalizana naye afu nianze kuishi kwa maisha kwa roho ya kisasi. Yaani nianze kusema nikifanya hichi nifanye kwa ajili yako nikuumize. Huo ni ushamba. Alishavuka huko. Toka ameacha kumzungumzia Kajala, unamwona Kajala? Kapotea Kajala. Content ya Kajala ni HARMONIZE. Kwa alikuwa anambeba kama kibinadamu, alikuwa anamfanyia fair, lakini kaona mambo yameisha, nimeanza maisha mengine, ka give up. Maisha yanaendelea, kila mtu yupo kivyake.
KAJALA kapotea kwa sababu kachana na HARMONIZE, sababu KAJALA kaanza kuwa star kabla HARMONIZE.
Of course. Haijalishi, lakini kutrend, kuwa kwenye peak, kuwa kwenye peak. Sasa hivi atabaki kuwa kama Kajala aliyekuwa mwigizaji basi, lakini sio mwanamke yule ambaye alikuwa kwenye peak muda wote.
Nani ambaye kaathirika zaidi kati ya HARMONIZE na KAJALA since wameachana?